Nimekuona nitakushtaki mpumbavu wewe.
Yaani Mandondo umefanya uzembe wa hali ya juu sana. Hivi kilele chako mpaka unaingia mzima mzima, mtu anakuona unachunguliaje vile?
Sasa hapo Kilangaso mimi unanilaumu. Unanilaumu tatizo hamna. Kwa sababu nimeenda kuchungulia. Tukakutana macho kwa macho. Sikujua kwamba naye anatuangalia. Na wewe hapo unakosa. Kwa sababu wewe umeenda umechungulia, mimi nimeenda nimechungulia. Ungenishitua. Sasa unanilaumu tatizo liko wapi?
Mimi sio kama nakulaumu. Sawa, mimi natumia ujanja ujanja kuweza kuchungulia, lakini sasa wewe kielele chako unaenda kuingia mzima mzima mpaka mtu anakuona. Na kama sikio yangu nimesikia msio dada anaenda kukushtaki. Lakini ndugu yangu, yule mtoto kikweli ni mzuri sana. Yaani kaumbika, sio katokea wapi yule.
Dada ni mzuri, ana shape, ana shape. Lakini mtoto wa Tanga yule. Unaona jinsi alivyo.
Ushaanza mambo yako. Wewe Tanga unajua kama ametokea Tanga, mtu tu juzi juzi amekuja hapa ni mgeni. Umemjuaje kama katokea Tanga?
Basi wewe unamuona uso bwana jinsi ulivyo bwana wewe.
Wewe hamu zako za ovyo ndo maana. Haya, angalia sasa, dada amesema aenda kushtaki. Na mimi nimesikia kwa masikio yangu kabisa. Na amesema aenda kushtaki wewe na ameshakuona vizuri kabisa. Unadhani tunafanyaje? Akaenda kushtaki wewe utapata matatizo makubwa. Utaenda kukamatwa, utateswa, utanyanyaswa sana. Hatimaye na mimi nitakuja kukamatwa, utaenda kufungwa. Unadhani tutafanyaje? Tutasaidiana vipi ndugu yangu? Mimi nakushauri kama rafiki yako. Inabidi umtafute dada uende ukamwombe samahani, kwa sababu wanawake huwa mara nyingi wakienda kushtaki polisi huwa wanasikilizwa kesi zao. Hivi sasa hivi una miaka 25, ukienda kufungwa miaka 30, miaka 55, utakuja kufanya nini hapa mjini?
Sasa hapo Kilangaso unaposema nikamwombe msamaha, ni hapo kosa langu liko wapi?
Umeona ubishi wako sasa? Mandondo, hii ni kesi kubwa imeshatokea tayari. Akienda kushtaki akisema tumeiba au tumetaka kumbaka, tayari ni kesi ya jinai ile.
Lakini jinsi unavyozungumza ni kweli. Inabidi nikamwombe msamaha kwa sababu bwana tumemkosea.
Ubishi ndugu yangu hauna maana, hausaidii chochote. Ila hapa tupo kwa ajili ya kusolve tatizo. Si unanielewa?
Dada mwenyewe mzuri mwanangu kwenda kumuomba msamaha mwenyewe najifikiria kwamba nitaingia ingia vipi pale. Lakini nitajitahidi ndugu yangu, nitaenda.
Sio utajitahidi, inabidi umtafute hata kama ni leo baadaye, mtafute dada umuombe samahani yaishe. Lakini kama akiwahi yeye kwenda polisi, tukifuatwa ndugu yangu, utaenda kupata matatizo. Mimi sipo kwa sababu wewe ndio umeonekana vizuri kabisa. Ila mimi nakushauri kama ndugu yako kwa ajili ya kukusaidia.
Sawa, nimekuelewa, nimekwambia nitaenda, nitajitahidi.
Haya sawa, inabidi ufanye hivyo.
Shogangu bora ulipokuja mzoni na matatizo. Yaani sio nafanyaje?
Una tatizo gani? Mara tangia nimefika hapo umekasirika. Na ninapokujua ya rafiki yangu, sio mtu akugombana na watu. Una tatizo gani?
Jojo, huwezi kuamini, niko bafuni naoga, mtu ananichungulia dirishani kweli.
Kabisa umemwona mtu anakuchungulia dirishani?
Jojo, kwa macho yangu kugeuka hivi papo nakutana na mtu hivi kwa dirishani kabisa ananichungulia. Huu ndio mwanzo wa ubakaji huu. Yaani hapa nilipo sina hata amani. Yaani siku yangu yote imeharibika kwa siku ya leo.
Hasa umechukua uamuzi gani?
Mimi nitakachokifanya, naulizia kwa mjumbe mpaka nitafika. Naenda kuripoti kwa mjumbe. Baada ya hapo naenda wilayani polisi kumripoti. Ikiwezekana afungwe.
Kwa hilo nakuunga mkono. Hata ingekuwa ni mimi ningeenda kumshtaki. Hawa vijana siku hizi wana matatizo gani? Kabisa kijana mtu mzima anakuja kuchungulia mtoto wa kike. Anataka nini?
Jojo, mpaka naogopa. Siku utanivamia ndani mimi wanibake au wanifanye kitu kibaya.
Hapana, hapana. Haiwezi kuwa hivyo. Utapoenda kwa mjumbe, mjumbe atajua anakulindaje wewe. Kwa hiyo kwa hilo usijali.
Kiukweli Jojo, nimechanganyikiwa. Yaani nimechanganyikiwa kabisa, sijui nafanyaje. Mpaka nakuwa na wasiwasi, pengine nikimshtaki unaweza kajiunga na wenzao akanivamia njiani au hata ndani kwangu anafanya kitu kibaya. Mimi bwana nirudi tu kwa babangu nikakae.
Yaani utapoenda kwa mjumbe, mjumbe atajua anafanya nini ili upate ulinzi. Ha vijana. Haya, lakini kwa hilo nakuunga mkono kabisa. Na hiyo itakuwa funzo kwa vijana wengine hapa wote mtaani. Mtu mwenyewe umehamia tu juzi jamani. Waanza kufanyia mambo ya ajabu. Vijana wa siku hizi kama wameweuka.
Ngaso. Asikwambie mtu vile vile ulivyozungumza, vile vile ulivyoniambia, nimeyakuta yale yale kwa masikio yangu mimi. Nimekuta pale anaongea na shoga yake, anasema kwamba ile kijana inabidi nimpeleke polisi na polisi uko atafika huko gerezani. Hebu inabidi nikifika huko gerezani itakuwaje? Na hapa tuko watu mbili. Kwa hiyo nilivyokuwa ninakuja nikafikiria kile mkichwa, nikasema kwamba hapa inabidi nitoroke nikuachie wewe nyumba.
Mandondo, kwani imekuwaje? Si uniambie?
Nimemsikia kwa masikio yangu. Nimefika pale mwanangu anasema kwamba huyu kijana inabidi nimpeleke polisi. We, nikarudi kinyume nyume. Nikasema hapa nimekwisha. Kwa amesema kwamba lazima mimi nikamatwe niende polisi. Lazima.
Mandondo, kila siku nakwambia tatizo halikimbiwi. Na kama unavyojua binadamu huwa wanapenda kutukuzwa. Mimi na imani ukimtafuta yule dada mkikutana face to face, yeye na wewe, hii tatizo linatatulika na ukimwomba samani atakuelewa kuliko kukimbia tatizo ndugu yangu.
Sawa, nitajitahidi kwa sababu ukiangalia mimi nimekosea sana. Tendo la kwenda kumchungulia nimekosea sana, na ukiangalia na hapa nisipokwenda kuomba msamaha atanipeleka jela. Na kisha kwenda kule jela mwanangu tafia huko huko. Na ukiangalia tu kwa watu mbili tu. Na huku wewe ndo utakuwa unapika chakula na niletea. Chakula na niletea. Sasa naambia sasa kama ikifika miezi miwili, si utakata tamaa ndugu yangu, nitafia jela huko huko maana sio kashangaa unaweka katikati. Katikati mimi nitakuwa naenda wapi? Tabaki pale katikati, utanibana katikati baridi barafu tu.
Wewe unabidi ujitahidi kutoka tuna dada mwenyewe alikuwa mzuri ndio maana tumeshawishika. Lakini kama ingekuwa tofauti tusingefanya hivyo. Wewe mwenyewe unampenda, mimi mwenyewe nampenda. Kwa hiyo inabidi ujitahidi, lakini nenda kamuombe samahani.
Sawa, nitajitahidi kwa sababu ukiangalia mimi nimekosea sana.
Unajua Mandondo yule sasa hivi ana hasira. Na sasa hivi ukisema uende ukamwombe samahani hawezi kukuelewa. Kwa wewe panga muda wako, hata kwa jioni nenda kamwombe samahani. Kwa sababu mara nyingi mtu anapokuwa na hasira, hata unapoenda kuomba samahani ndio kwanza unamuongezea uchungu. Na kama kashakaa na rafiki yake hawezi kujua rafiki yake kamshauri nini. Si unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo mimi nachokusihi tu, hata ikiwa ni kesho, kwa sababu kituo cha polisi yenyewe kipo wilayani, hawezi kuondoka leo, hata jioni hawezi kwenda, kwa sababu bado ana hasira na jazba, lakini na imani kesho anaweza akaenda. Kwa hiyo panga timetable yako hapa katikati. Siwezi nikakwambia itakuwa ni muda gani. Nenda kaonana na huyo dada, muombe samahani. Sio kama natetea maisha yako wewe, natetea na maisha yangu mimi. Kwa hiyo inabidi uende ukamwombe samahani. Ukishakamatwa kule, ukishanasa, mimi mwenyewe napata matatizo.
Ni kweli ndugu yangu. Yaani kitu unachoniambia ni cha kweli kabisa. Inabidi nikamwombe msamaha. Lakini naamini Mwenyezi Mungu yuko mbele yangu. Sasa hizi dada.
Salamu yako mimi ya kazi gani? Hivi huoni hata aibu? Kabisa unanifesi. Hivi una akili gani wewe?
Dada, mimi nimekuja hapa, mimi sina nia mbaya wala lengo baya. Mimi nimekuja hapa ili niombe msamaha, uweze kunisamehe kusema ukweli kwa kile kitu ambacho mimi nimekufanyia. Mimi mwenyewe nafsi yangu inanisuta, ile dada nimemkosea, ndio maana moja kwa moja nikasema lazima niende kumwomba dada msamaha, ndio maana nimekuja.
Hivi una akili sawa sawa wewe? Yaani kila stress naomba msamaha. Mimi ninakuripoti polisi. Yaani unichungulie afu naomba samahani.
Unajua dada, macho yana pazia. Ninaona mbali sana.
Pazia yanayo ndio maana ukachungulia. Usingechungulia usingeniona. Unaongea kama mkunywa juu ya mgonjwa nalopoka tu.
Basi mimi kikubwa tu naomba unisamehe basi. Yaweze kuisha haya mambo. Kila mtu awe na moyo wake uwe huru, uwe free, free, free. Unajua na hata wewe dada mwenyewe unajua polisi sio kuzuri, polisi sio kubaya. Nala kwenye mchongoma. Wewe hello, unakuwa katikati pale, yani una lolote, huwezi kusema lolote pale.
Kweli unahitaji msamaha wangu?
Kivyovyote tu jinsi itakavyokuwa.
Sasa basi kama unahitaji msamaha wangu, leo shughuli zangu zote utazifanya za nyumbani. Zote. Si unanielewa?
Unamaanisha pale tunakuwa tuko karibu mimi na wewe?
Sasa utakuwa nyumbani kwangu? Swali gani hilo?
Fresh fresh, mimi nafanya. Mimi nafanya, mimi niko vizuri, very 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 clearance. Niko vizuri. Kwa kazi yoyote unayonipa mimi nafanya.
Hadi kupika.
Hadi hello, asikwambie mtu. Hadi utaandika kitanda, mimi natandika.
Sasa kama uko tayari beba ndio twende nyumbani.
Hii ndoa ina shida. Unajua sisi wanaume bwana tuna nguvu. Mwanaume hiyo ndoa inabidi abebe kwenye mkono. Sasa kwa vile mimi nahitaji msamaha na kwa upendo wangu jinsi ninavyokupenda wewe dada, jinsi ulivyo mzuri, una damshi, nitaweka kichwani mimi.
Beba ndoo, acha maneno. Ongoza njia, pita hivyo.
Fanya nisimame, na kama nikishikwa na shida nitakimbilia hekaluni mwako. Taijaza nafsi mbele zako Bwana, nitasema yote yanayonishinda.
Dada samani, hivi wewe umetokea wapi?
Unataka kujua ili iweje?
Unajua wewe hapa ni mgeni.
Kwa hiyo kama mgeni,
Na katika pitapita zangu nimekutana na vijana wa kutolea sana macho. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba yule mtu anayekutazama ana nia gani kwako. Na mwingine ana nia mbaya, kuna mwingine ana nia nzuri. Kwa hiyo ukipata matatizo ni haraka kusaidiwa.
Kwa hiyo mtaa mzima hakuna kunisaidia isipokuwa wewe. Mbona kielele sana? Unapenda sana mambo ya watu, si ndio? Unafuatia mama kila mtu akujua anatokea wapi, anakaa wapi, mpaka unachungulia tu chooni. Hebu fua nguo uondoke bwana.
Unajua dada yangu, kuwa na hasira sio kumaliza tatizo. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi unapokuwa unanieleza mimi ni vizuri sana mimi kuja kukusaidia. Ni rahisi sana kutatua matatizo ambayo yanatokea. Kwa hiyo ukitaka kunificha na ukitaka kuona sisi wabaya unakuta ipendezi. Sisi ni binadamu. Muda wote inatokea matatizo. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi kikubwa naomba unisamehe sana.
Haya, mimi nimetokea chuo. Baada ya kumaliza chuo, nimetafuta nyumba nimepanga hapa ninakaa hapa. Kuna lingine?
Hivi dada, hapo ulipo hapo una mchumba au una mwanaume ambaye uko naye karibu sana?
Mahusiano yangu mimi nakuhusu nini wewe? Haya, sipo kwenye mahusiano na wala sijakuwa kwenye mahusiano. Unataka nini?
Unajua dada, mimi ngoja nikwambie ukweli. Mimi kusema kweli mimi ndo mozege. Domozege tena haswa kabisa ambaye hatajui kuzungumza na mwanamke. Mimi dhamira kuja kukuchungulia wewe sio dhamira kwamba ni mbaya. Ni fikira kutoka kwenye moyo wangu. Ushanielewa? Ni kitu ambacho nishakiwekea kwenye maisha yangu. Tokea mimi nimezaliwa mimi hadi kufikia hapa nilipo, sijawahi kumtongoza msichana yoyote, sijawahi kulala msichana aina yoyote. Kwa hiyo ni miamko ya kwangu mimi kwa sababu nakupenda sana sana sana.
Hivyo una akili sawa sawa? Umekuja kuomba msamaha kunitongoza? Yaani umefanya kosa unaongeza kosa juu ya kosa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sikuhitaji wala sikutaki. Maliza adhabu yako uondoke. Kwanza hebu nikuulize kitu. Nyinyi kwenu mko mapacha?
Ah, kwetu hapana, tuko mapacha. Mimi naishi na ndugu yangu.
Ehe, sasa kama hamko mapacha wala usijisumbue. Siwezi kuwa na mwanaume wa aina yako. Unajua mimi toka nakuwa ndoto yangu kuolewa na mwanaume ambao kwao wako mapacha. Sisi kwetu tuko mapacha, niko mimi Doto na dadangu ni Kulwa. Kulwa ikaolewa na mwanaume ambaye ni pacha, na yeye amezaa mapacha. Kwa hiyo kama hujazaliwa pacha, wala usipoteze muda wako kwa ajili yangu. Siwezi kuwa mwanaume wa aina yako. Naomba ufue nguo zako uondoke.
Sasa hapo dada, unaweka mipaka na unaweka na ubaguzi. Unaelewa? Mimi ni mwanaume. Na wale wanaume ambao wanataka mapacha na wenyewe ni wanaume kama mimi. Kwa hiyo kila mtu ana hadhi yake. Unaelewa? Tayari nishakwambia mimi
Hebu kelele bwana. Wewe haunifai. Si unanielewa vizuri? Haunifai na siwezi kuwa na wewe. Na wala sio ubaguzi. Kila mtu ana ndoto yake. Alafu usinifosi. Siwezi kuvunja miko kwa ajili yako wewe. Yaani haribu mpango wangu kwa sababu tu ya wewe. Kwa kitu gani hasa? Sikia nikwambie kitu kimoja. Naomba ufue nguo uondoke. Tutagombana sasa hivi. Fua, hebu acha uvivu uondoke hapa.
Mwanangu Oranda, Nimekuita katika wakati mzuri wenye wasaha wa kuzungumza yale ambayo yaliyo mema kabisa.
Be.
Kwanza nipende kukupongeza kulingana na masomo yako, umefanya gudi kabisa, yani dole tupu halina ukucha. Nimefanya hayo yote kama mwanangu, nimeweza kujitolea vitu vyangu vyote ili wewe uweze kusoma. Unajua, unafahamu mimi sina mtoto wala sina mke, eh? Nimeweza kuuza nyumba yangu mjini na nikaja kutengeneza kijumba kidogo kidogo kama kibiliti. Yaani hapo ni chumba na choo, basi jiko napikia nje kule. Yaani ile uwanja baadaye baadaye nikipata hela nitakuja tu kumalizia malizia. Hela yangu yote nimeweka kwako kwa ajili ya masomo yako. Na Masomo yako ya chuo kikuu yamekwenda safi kabisa. Nimepigiwa simu na Bwana Shilima, anasema huko Holanda amefaulu vizuri kabisa. Nikasema dole tupu halina ukucha. Hicho ndio kitu ambacho nakipenda. Na zumuni la kukuita hapa sasa hivi unakwenda kuwa mtu mwingine, eh? Unaanza kazi rasmi serikalini, lakini wakati huo unakwenda kuanza kazi, lazima ujijue kwamba wewe ni mwanamke, unahitajika kuolewa. Huwezi ukafanya mambo yote ukiwa peke yako, unatakiwa uwe na mtu ambaye anaweza akakushauri, akakwambia hiki, akakwambia hiki, na mkajenga sawa, na mkajenga familia yenu, na mkaenda pamoja. Ina maana uwe na mume ambaye anakufaa. Kwa hiyo lengo langu ni kukushauri tu, umri umefikia sasa hivi wa wewe kuwa na mume. Mimi babako mdogo nakuwa sasa hivi, nataka nione kuna wajukuu nacheza cheza nao, eh? Hivyo ndio vitu ambavyo navyopenda. Yaani mambo yote yanakuwa doli tupu halina ukucha.
Baba, mimi nakuelewa. Kwanza kabisa nashukuru kwa yote ulionifanyia, umejitoa sana kwa ajili yangu. Nashukuru kwa hilo. Na kuhusu swala la kuolewa babangu, mimi niko tayari kuolewa.
Safi, dole tupu halina ukucha.
Lakini sasa msimamo wangu ule ule. Nataka niolewe mwanamume ambao kwao nao wako pacha. Dadangu kaolewa pacha na kazaa watoto mapacha. Nataka familia yetu baba isiharibike. Tu mapacha mapacha hivyo hivyo.
Mwanangu usikilimishe bwana. Unanichanganya sana unaponiambia kwamba eti unataka mwanaume ambaye yuko mapacha. Hivi wewe unawajua wanaume ambao wako mapacha? Najua ndio ulizaliwa mapacha, mwenzako amefariki, umebaki peke yako, dada yako kazaliwa na wanaume ambao wako mapacha. Lakini nikukumbushe tu kitu kimoja. Hakuna wanaume wauni kama mapacha, Twins Nation. Hawa Kulwa na Doto, hawa ndio wameanzisha kitu kinaitwa collaboration. Mambo ya mchanganyiko, mseto mseto. Yaani hawa wanakuvuruga dakika hii moja. Na hawa hawa ndio wameanzisha kitu kinaitwa change quota. Yaani unamwona kama yule, kumbe washa change ni mwingine. Sasa usije ukaharibikiwa. Naomba mwanangu, tafuta mtu ambaye anakufaa saa hii hii. Sio kwamba lazima awe pacha. Kwa nini? Eh? Hebu jaribu kunifurahisha mimi bwana. Tutasubiri sana, utampata lini huyu ambaye yuko pacha?
Baba, mimi siko tayari. Mimi siwezi kuolewa na mwanamume tu wa ajabu ajabu yupo yupo sijui katokea wapi. Mimi nataka mapacha baba. Mbona dada kaolewa na pacha? Kwa nini mimi siolewe na pacha? Baba wako wengi tu mimi nitapata, tatizo ni muda tu. Muda ukifika mimi nitapata na nitaolewa, wala hamna shida.
Wewe mwanangu kishang'ang'ania kitu unang'ang'ania hivyo hivyo. Sasa na mimi unaniuzi nani nakuwa na kitu hapa kile kinaitwa kijiba cha roho na mahindi. Sema nitafanya nini sasa ndo mwanangu basi nabaki nakaa kimya tu.
Ndondo.
Niambie ndugu yangu.
Za asubuhi.
Asubuhi nzuri, tumeamka salama, Mwenyezi Mungu ana bless.
Sasa ndugu yangu, mbona mimi nashindwa kukuelewa tangu umerudi jana, mimi nakuamsha umelala umechoka, nataka nijue ilikuwaje kwa baada ya kukutana na huyo dada, lakini hujanijibu chochote kile. Basi nikawa na wasiwasi kwa sababu ulichukua muda mrefu sana. Nikasema labda ndugu yangu ulikamatwa huko ukawekwa ndani, ukapata kile kihuduma cha kwanza wanasema ukiwa kule polisi. Lakini mpaka sasa hivi upo kimya, uniambie chochote ilikuwaje huko.
Yaani ndugu yangu, yani ningekusimulia penyewe ndugu yangu, naona kichwa changu kinaendelea kuumia vile vile tu. Na mimi sikukamatwa jana. Unaelewa? Mimi jana nimeenda pale. Nifika pale nimemkuta pale ndugu yangu, nimezungumza naye. Nimeomba msamaha. Unisamehe kanisamehe. Lakini huo msamaha wenyewe ndugu yangu una masharti.
Masharti gani haya?
Yaani shughuli za jana zote mimi nimefanya mimi. Zote. Nimedeki, nimefua nguo, nimetandika kitanda, nimepika, nimefagia. Yaani ndani vitu vyote nimefanya mimi. Yaani huwezi amini ndugu yangu.
Hiyo kali sana. Pole sana.
Na mimi ndugu yangu nikatoa ya moyoni, nikamtongoza. Nilipomtongoza akakataa katu katu. Akaniambia kwamba yeye anahitaji mwanaume ambaye amezaliwa mapacha.
Si kweli hiyo ni kali sana ndugu yangu. Mimi nikupe pole. Na hata kwa hiyo pointi yake kumpata dada itakuwa ni ngumu. Yaani huwezi kumpata, mimi siwezi kumpata. Lakini tu mimi ambacho naweza nikawa tunafurahia kwa upande mwingine, sisi tumeshafaidika.
Tumeshamchungulia na maisha yetu sisi tutakuwa tunafaidika kwa macho tu. Kwa mimi nadhani hilo ondoa shaka. Kikubwa ameshatusamea, haina shida. Shika maji hapo.
Unaelewa ndugu yangu, kuna utamu wa kuchungulia na kuna utamu wa kumpenda yule binti, kumtongoza na kukubali na kumweka ndani.
Mimi nadhani ulishaisha Mandondo.
Sawa ndugu yangu.
Sasa hizi dada.
Salama.
Samani sister. Kuna ndugu yangu namfuatilia, simu muona kapita maeneo haya au labda kama atakuwa ameelekea huko au kaenda huko.
Kwani nyinyi mko mapacha?
Ya, tuko mapacha.
Ya, nimemuona. Ameelekea hivi.
Kaelekea huku.
Ya.
Okay, asante, nashukuru.
Naona ndugu zangu, yani kukaa kaa hivi mwanangu unakuta haipendezi.
Kweli kweli.
Kikubwa ni kujituma. Unajua sisi ni vijana. Tuna nguvu zote.
Kweli hilo la sawa sawa.
Sasa mimi kuna kazi ambayo mimi nimeipata, au sio?
Ndio ndio.
Kwa mzee Kisaganya. Na kazi ya pale ndugu zangu ni kutengeneza garden.
Sawa sawa.
Wewe utakuta unalima, mimi nitatifua, wewe utaweka nyasi. Umeelewa?
Ndio.
Kuna hela nzuri tu ya kuweza kukidhi mahitaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mko tayari?
Ndio ndio.
Unajua brother, unachokisema ni cha kweli sana. Kina umuhimu katika maisha yetu. Na bana tupambane. Nasikia bro, anapokuelekeza.
Ndio ndio kaka. Tuko pamoja sana. Ni mwendo wa kupambana tu.
Haya maisha bro. Mimi nitajitahidi brother, tutakuwa wote.
Sawa sawa.
Sawa. Tunaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo kikubwa tutaenda pale, tutafanya kazi, kuna hela ambayo itatoka.
Za size jamani.
Salama dada, shikamoo.
Mara bana, mnapiga story wenyewe.
Tuko tumechili tu hapa, hatuna habari.
Haya sawa Mandondo. Naomba tuongee mara moja pembeni.
Mimi?
Wewe hapo.
Wewe. Sikilize tu sister.
Mwanangu.
Yes wewe. Mwanangu hata sielewi hapo. Da.
Umeona chongo hiki.
Ehe, niambie ndugu yangu. Yaani mimi napita unaniangalia hata kuniita.
Sawa.
Je, nisingekuona mimi?
Dada yangu mimi sasa hivi nakuogopa sana. Na isitoshe nilivyokutongoza ulinikatalia na pia ulisema utaenda kunishtaki. Na ndio maana mimi sitaki niwe na wewe karibu sana. Na kuogopa kwa sababu najua kwamba utaenda kunishtaki.
Sasa Mandondo ndugu yangu, yale yalishapita, uliniomba msamaha na yakaisha. Shida iko wapi? Wala usiniogope. Mandondo, mimi na sasa hivi ni kama ndugu. Sio swala wewe kuniogopa tena. Si uliomba msamaha nikakusamehe. Sasa hivi tusalimiane, ukiniona sehemu wewe nisalimie, niite. Ukinichunia manda nikipata shida huwezi kunisaidia, si ndio?
Sawa.
Haya ndio maneno sasa. Sasa mimi nimekuita hapa na shida yangu, naomba unisaidie.
Ndio.
Yaani nakuomba unisaidie kadri uwezavyo.
Shida gani?
Kuna kijana mmoja mimi ninamuulizia, sio mrefu sana, yani kama wewe mnalingana urefu. Lakini ana mandevu mengi mweusi, afu kanyoa kachonga hivi hapa hivi. Si utakuwa unamfahamu?
Hapana, simjui huyo kaka.
Mbona naona anaishi mitaa hii wala sio mtu wa mbali. Alafu kama sikosei kwao wako mapacha. Wako wawili.
Kwa kweli dada yangu, huyo mtu unayemzungumzia mimi simjui. Na siku ile nilipokuja kuchungulia mimi nilikuwa peke yangu. Sikuwa na mtu mwingine.
Usinidanganye, mimi na sasa hivi ni marafiki, niambie tu ukweli kama unamfahamu.
Wewe ndio utakao unaweza kuwa wageni wamekuja, lakini mimi simjui.
Basi sawa, lakini naomba kama utamuona, naomba unijulishe. Nyumbani wewe unapajua. Wewe ukimwona tu njoo niambie nyumbani.
Sawa sawa. Kama uwezekano ukiwepo, nitakuja.
Haya basi, sasa kazini baadaye.
Sawa, sina shida.
Haya, changamka sasa.
Sawa sawa.
Baadaye.
Haya.
Vipi, mbona uko spidi sana?
Ndugu yangu, huwezi amini ndugu yangu. Simekutana na ile binti. Na ile binti mwanangu kawa mzuri, kawa mzuri, yani mwenyewe nikasema kwamba kwa nini siku ile nilipokwenda kumtongoza, kwa nini Mwenyezi Mungu asingenipa ile binti? Mwanangu kawa mzuri, kapendeza ile binti, kadamshi. Wewe asikwambie mtu, wewe hello, asikwambie mtu. Na kingine mwanangu cha kushangaza, yule binti anakuulizia wewe.
Wewe Mandondo naye wewe ushaanza kuchanganyikiwa. Mimi ananiuliza tangu lini mimi ameniona yule?
Nachanganyikiwa mimi? Sasa ngoja nikwambie sasa. Yule binti kaniambia kwamba anakutafuta wewe. Isitoshe na cha kushangaza anasema mko mapacha.
Wewe Mandondo wewe akili zako zimeshaanza kuwa obvious. Wewe mwanamke wewe anakupoteza wewe. Yaani hata kama kupenda ndugu yangu wewe umepitiliza.
Mimi mwenyewe nimeshangaa Kilangaso, lakini mimi mwenyewe nimekukana. Nikasema mimi yule simjui. Kwa sababu ningesema kwamba nakujua, wewe sio kashangaa anakutafuta anataka kukamata twende wote jela. Nikasema mimi simjui.
Haya sawa, ananiulizia mimi. Wakati ananiulizia mimi umemwona yupo katika situation ipi?
Katika hali iko kwenye hali ya kawaida. Hali ya mchangamfu, uso uko vizuri, uko vizuri, iko vizuri, iko vizuri isitoshe. Of course, iko vizuri.
Sikiliza bwana. Huyu mwanamke mimi atakuwa ananibabu tu. Kwanza mimi hatujawahi kutokea watu mapacha. Mimi humu ndani naishi mimi na wewe. Hasa mapacha wanatokea wapi? Huyu achana naye anakubabu. Labda kama ulivyoenda kumuomba samani na mimi uliniingiza katika list ya kwenda kumchungulia, mimi sipo. Mwambie kabisa mimi hilo jambo sipo na hanijui. Achana naye ndugu yangu bwana. Wewe unaanza kuchanganyikiwa wewe, acha kupenda sana Mandondo. Mimi ngoja niondoke bwana, wewe nenda ndani.
Vipi umepika au?
Wewe nenda ndani bwana.
Kweli mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa Kilangaso mimi kujifanya mapacha. Na tayari udada naona kabisa dalili za kuanza kunijua tayari. Maana mpaka kufikia kuanza kumpeleleza Mandondo. Na Mandondo mpaka amenifuata uso kwa uso na kuniuliza. Sijui itakuwaje. Na je, ikija kujulikana kama mimi hatupo mapacha itakuwaje? Mbona Kilangaso mimi najiingiza kwenye dimbwi kubwa sana ambalo mwisho wa siku siwezi kujitoa. Ila Mandondo akijua na hapo sijui itakuwaje. Potelea mbali, lakini mimi ni mtoto wa kiume. Maana maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Nitahakikisha dada nampata katika mikono yangu. Binti mzuri, mrembo, siwezi tu kirahisi rahisi nikamkosa. Litakalokuwa na liwe, lakini nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mimi ndo Kilangaso bana.
Mimi bana, kama kawaida yangu leo kidogo nimeongeza idadi. Hapa nataka unipimie mchele kilo 1, maharage ya njano yapo eh?
Maharage yapo.
Maharage nusu pamoja na unga kilo 1.
Haina shida.
Sema sikiliza bwana, yale mambo yako ya kupunja punja mimi sitaki.
Ushaanza kulalamika lalamika wewe kijana wewe, yaani Kilangaso kijana unalalamika sana wewe.
Mimi mteja wako wa kila siku bwana. Hapo anapunguza samaki naye.
Unaona mzee mzani umezidi huku baba.
Nyewe bwana Wachaga nyewe mmeshazoea. Yaani nyewe biashara zenu maduka, sio nataka mjenge kasri nyewe. Yaani ubaili baili umewatawala sana.
Na nini umesema?
Na mchele kilo moja, maharage nusu, mafuta kama kawaida tu.
Kulwa.
Haina shida.
Ongeza bwana Mangi, ongeza bwana.
Sasa nasikia kama unaitwa kule Kulwa Doto wewe. Kwaje tena? Ndugu yangu umebadilisha majina.
Doto.
Unaitwa Kulwa.
Wewe nani? Wewe Mangi. Wafanya fanya mwanangu hapa ishakuwa somo.
Sasa hizi.
Salama dada, karibu.
Salama tu.
Asante.
Karibu sana.
Na sasa hapo Mangi, hapo una ndebe gani jumla hapo?
Hapa inakuwa 5500 mzee.
Ah, basi poa, ngoja ngoja mimi.
Acha tu nitalipa, usijali. Usijali bwana. Kata lake unamdai?
Ah, asante. 5500.
Ehe, niambie.
Ah, safi tu.
Naona ninakuita Kulwa wala uitiki, nakuita Doto uitiki.
Kikweli utanisamehe sana. Unajua mara nyingi sisi watu huwa wanatufananisha. Lakini majina yangu yote huwa naitika tu akiniita. Kwa hiyo nisamehe sana. Unajua bana watu mkiwa mnafanana kidogo mnakuwa mnasumbuliwa sumbuliwa haya.
Wala usijali. Sasa naomba tuongee mara moja pembeni na shida na wewe. Nakuomba please.
Haya sawa, haina shida. Haina shida dadangu.
Haya.
Ndio dadangu, nakusikiliza.
Kwanza nimefurahi sana kukuona kiukweli.
Ndio.
Sasa kakangu, mimi nilikuwa na shida. Lakini kabla ya yote kuna siku nahisi kama nilikuona, sijui ni wewe au ni mwenzio, maana kuna muda ulipita akaja akakuulizia kama umepita njia ile. Sasa sijui ni yule wa kwanza au yule wa pili.
Nakumbuka nilikuwa ni mimi.
Wa kwanza au wa pili?
Mimi nakumbuka nilikuwa ni wa kwanza kwa sababu yule pacha wangu aliniambia kwamba kuna sehemu alikuwa ananifuatilia, kuna dada aliwakuta akawaulizia, mimi nilikuwa nimeshapita.
Basi kwangu mimi haijalishi ni wa kwanza au wa pili. Lakini kabla ya yote sijui umeoa?
Hapana, mimi kiukweli hata kufikiria hilo jambo hakuna. Sijatarajia kabisa kuoa.
Mchumba je?
Hata mchumba bado sijapata.
Na wewe Kulwa au ni Doto?
Mimi naitwa Doto.
Kumbe wote Doto Doto.
Ah, na wewe kumbe unaitwa Doto?
Na pacha yangu na mimi mkubwa.
Ah, basi inapendeza nadhani. Ndio.
Sasa naomba nisikuzungushe kakaangu. Nimemaliza chuo hivi karibuni.
Ah, okay.
Na babangu aniforce sana mimi niolewe. Lakini mimi ndoto yangu kuolewa na mwanamume ambaye kwa wako mapacha, kwa sababu hata mimi na dada yangu ambaye ni pacha wangu. Sasa nilivyosikia kwamba wewe ni mapacha, nilishtuka kwanza, yani sikutegemea kama surprise kwangu.
Hapana, mambo tu ya kawaida hayo.
Kiukweli kakaangu, mimi natamani huo mume wangu. Yaani wala usiwaze chochote kama kuhusu pesa, kila kitu nitatoa mimi. Nakuhitaji wewe tu basi. Kwa sababu ni ngumu sana kumpata mwanaume ambaye ni pacha. Kwako kama bahati tu kwangu, yaani kama Mungu kajibu maombi yangu. Kwa hiyo nakuomba usinikatalie please.
Sasa dadangu, nadhani mimi nitakataaje? Kwa sababu ni binti mrembo sana. Na hata nikisema kwamba nakataa kukukubalia nitakuwa na matatizo basi, kwa sababu kwanza sina mke, sina mchumba na lazima niwe na wewe. Mimi nimetokea sana kukupenda pia. Lakini tu dadangu usije ukanichezea. Unajua mimi mtoto mwanamke mwenzio. Maana unaweza ukawa umeniongopea alafu nikaja nikateseka baadaye. Na ndio maana mimi sikutaka kabisa kuwa na mahusiano. Lakini kwa kuwa sisi wenyewe tumeamua kutengeneza hiki kitu, nadhani jambo litakuwa ni zuri zaidi.
Sawa, lakini kingine naomba nikutambulishe kwa babangu.
Sasa mbona hili jambo unataka kulifanya kwa uharaka sana?
Sasa tunachelewa kitu gani? Babangu ananiforce sana mimi niolewe. Tusipoteze muda na kuomba.
Okay. Basi sawa. Haina shida. Mimi nitajitahidi kufanya hivyo.
Vile vile siku ninakupeleka nyumbani, naomba uje na pacha yako. Babangu atafurahi sana kuwaona. Sana sana sana.
Sasa unajua mimi yule pacha wangu Kulwa huwa yuko busy sana na kazi. Kwa hiyo hata hiyo siku ambayo nitapanga kwamba tuje kwa baba, sidhani kama atakuwa na nafasi. Na yeye hana umuhimu wowote, lakini mimi ndo mwenye umuhimu nitafika.
Kwa hiyo hilo ondoa wasiwasi.
Sikiliza Doto, naomba tu usinikatalie. Mimi nitasubiri siku yoyote akiwa free. Yaani siku yoyote tu niambie yuko free amekuja. Tuenda kumuona babangu. Sawa.
Sawa, mimi nitafanya hivyo. Nitajitahidi, wewe usijali.
Kwa hiyo
hapa labda tu nikachukue vitu vyangu pale dukani, halafu nadhani tutawasiliana au tutabadilishana na namba za simu.
Sawa.
Mwanangu, kama unavyonijua babako mzee wa masurprise, eh? Yaani ukitokea tu kuna vitu fulani hivi vinakuwaga vile official. Ngoja nijiweke sawa. Kama vile ambavyo unahitaji, unataka mwanaume ambaye kwao yuko mapacha. Na mimi jinsi ninavyokujali mwanangu, nikajaribu kuingia katika mitandao. Nimepita Facebook, nikadondoka Instagram, Instagram nikashuka Twitter, Twitter nimedondoka Telegram, Telegram nikapita Badoo, Badoo Tango, Tango mpaka Google. Kufika hapa Google nikakutana kuna watu fulani wanaitwa mapacha watatu. Tofauti na ile ambayo unataka wewe mapacha wawili, au ni mapacha watatu, wame oversize. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nikasema hapa ndo pa kumfurahisha mwanangu. Kwa hiyo pale katika wale mapacha watatu, mmoja ndiye atakuwa wa kwako. Unapiga vile vitu vyako dabali. Tena upati watoto wawili, unapata watatu. Sema dole tupo halina ukucha.
Sasa babangu, umekutana nao live au kwenye mtandao?
Kwenye mitandao. Tena wanaimba nyimbo yao ile nimesikia wanasema kuachwa kuachwa. Hiyo ni safari ndefu, yani wamevaa masuti nini hivi, yani kama wale watu wa Nigeria. Wanapendeza na mawani. Nani pale sasa unamtaka pale? Chagua mmoja. Sijui utaolewa na chokola au yule mwingine mweusi kidogo mwenye vidimples ana lafudhi ya Kiswahili, au huyu mwingine nani nisoma pale? Kalala.
Kwanza babangu, nashukuru sana kwa kunijali. Yaani toka niko mdogo, yani kila kitu unanisupport, hujawahi kunipinga.
Ndio.
Nina bahati sana kiukweli, asante.
Ndio.
Lakini babangu, mimi pia nina habari njema. Kwenye pita pita zangu nimekutana na mtu mmoja ambao kwa wako mapacha.
Ah, wa. Kwa unataka kuniambia hizi taarifa zimegongana?
Zimegongana, lakini yangu mimi ndo inamata kwa sababu mimi nimeona kwa macho yangu, wewe kwenye mitandao.
Ah, kwa huyo kijana ambaye umemwona yuko mapacha na wenyewe ni mapacha watatu au ni mapacha wawili?
Wako wawili tu.
Ah, safi. Mimi kikubwa nataka nione mwanangu ukifurahishwa na roho yako, ukipendezwa, hilo ndo jambo langu la msingi. Ndo maana nimejaribu kuingia sehemu kwenye mitandao kwa ajili ya kuhakikisha tu roho yako inakaa na amani. Sijui unanielewa? Na huyo pacha umeshazungumza naye tayari, mshaelewana na nini?
Baba, nimeshaongea naye. Nimekuletea wewe taarifa, bado kumleta tu.
Anytime.
Yaani nataka familia yetu tuzidi kuwa wengi, yani mapacha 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 tu.
Sema dole tupo halina ukucha.
Dole tupo halina ukucha.
Safi hiyo.
Leo nimehitajika ukweni. Sasa na kule ukweni wameniambia niende na pacha wangu. Sasa kama unavyojua mimi na wapi na wapi nao mapacha.
Na mimi nakujua Kilangasi uko peke yako.
Na ndo maana nimekuita wewe ili jambo hili uliweke sawa.
Na nataka baada ya kufika kule, najua lazima tu utahitaji kuongea na pacha wangu kwa sababu mimi leo nimewaahidi naenda na pacha wangu. Kwa hiyo hili jambo ambalo mimi naenda kulikamilisha kule ni la muhimu sana. Na wewe ndio utakuwa ni msaada wangu.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nikifika kule, nitakapokupigia simu wewe ujifanye ndio pacha wangu na wewe unaitwa Kulwa kwa sababu mimi Kulwa nanitambua kama Doto.
Sasa rafiki yangu Kilangaso, unajua mtihani unaonipa ni mkubwa sana. Bwana Kilangaso, laini zote sasa hivi zimesajiliwa kwa alama za vidole. Hata kama wakiangalia majina pale wanakuja kukuta Kuzu Juma. Itakuwa mimi naingia kwenye matatizo. Lakini yote kwa yote mimi nimekuelewa. Lakini ninachohitaji, hii kazi ni kubwa, unilipe.
Hilo halina shida. Na hata kuhusiana na hayo mambo ya kusema wewe akupigie simu sio angalie sio usajili wa line yako sio na nini, hayo mambo hayapo. Sidhani kama yani nikifika kule nikakupigia wewe simu akataka tupe na namba yake tuangalie si masuala ya usajili ukoje ndio jina lake hivyo hivyo, kwa sababu hata Doto anaweza kaitwa jina lingine, Kulwa anaweza kaitwa jina lingine. Kwa hiyo ndo shaka kuhusu hilo. Na kuhusu hicho kiasi cha pesa ambacho wewe unakihitaji, nataka pale utakapokamilisha kazi yangu, mimi nakuahidi kukupa pesa nzuri sana.
Kama hilo halina shida. Si tumefanya mambo mengi, wewe na mimi tumefanya mambo mangapi?
Kabisa.
Tumefanya mambo mangapi?
Ni mambo mengi na mpaka nimekutafuta wewe.
Yeah.
Kwa hiyo nakuomba sana.
Yeah.
Sio umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo mimi naomba msaada wako, lakini pia naomba simu yako iwe hewani.
Limeisha hilo. Mimi niko hewani muda wote. Hii kama simu ya hospitali tu, masaa 24.
Swadakta. Hivyo itakuwa ni vizuri, lakini utakapokuwa hupatikani mimi tayari utanitia aibu kwenye ile familia.
Kwa hiyo wewe unachohitaji mimi wakinipigia simu
Mimi nitakapokupigia simu wewe ndio ukubali kwamba Doto kaka vipi nini? Mimi na Kulwa vipi bana, sasa huku bana tutakiwa tuje wote hivi na hivi na hivi. Maelekezo pale utayapata. Au sio? Kwa mimi nitakapokupigia simu tu wewe jifanye wewe ndio Kulwa. Kwa hiyo utajua mwenyewe utaongea nini huko na imagine Kulwa bana anakusikia bana, sauti ya Kulwa ndio hiyo.
Nyinyi ndio mnanichezesha.
Kwa hiyo wewe mimi najua mjanja mjanja kwa maneno kuongea pale Kuna ule udambu dambu wako ule ukiweka pale mambo yanakuwa vizuri.
Mimi si Bontown.
Au sio ndugu yangu?
Wewe hata usijali, mimi hapo nitacheza. Kikubwa tu sasa tusidhulumiane.
Haina shida. Kwa hiyo mimi tu ngoja niwahi kwa sababu leo ndo yani muda huu unavyoniona hivi ndo nishajiandaa na natakiwa nifike haraka.
Limeisha hilo rafiki yangu.
Sasa baba, kama nilivyokuwa nimekuahidi kwamba nitamleta mchumba wangu. Huyu hapa ndo mtu mwenyewe nimekuletea umuone.
Ndio. Mimi kikweli nafurahi mzee wangu.
Ndio.
Ya nimeisha karibia.
Mimi kwa upande wangu niseme karibu sana, hapa ndo nyumbani na mimi ndo baba yake na Doto hapo. Lakini pia taarifa nilizopata kwamba mnakuja wote wawili. Sasa nashangaa uko peke yako.
Ni kweli. Unajua nitakiwa nije naye lakini sasa hii kidogo ana uzuru.
Uzuru? Sasa akisema uzuru katika jambo jema kama hili, hata mimi pia nina uzuru zangu, lakini nimeacha hizo uzuru, nimekuja hapa nimewasubiri nyinyi.
Yule ana shughuli nyingi nyingi sana na hata mpenzi wangu nilimwambia awali kwamba yule sidhani kama atakuja, maana yake yeye yuko busy busy sana. Yaani mambo kama haya umuhimu kufika inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi nadhani sio mbaya sana kwa sababu mimi mhusika nimeshafika, nitamwakilisha mzee wangu.
Basi mimi naomba umpigie simu.
Sawa, haina shida mimi. Nampigia.
Umpigie simu, niongee naye na nitamwita hapa hadi hapa.
Labda kidogo nikimpigia simu akisikia sauti yako atajua kumbe ni baba kaongea, ni issue ya umuhimu. Maana kile kidogo waga na anazembea zembea sana.
Lazima tuhakikishe kweli mko mapacha. Sawa?
Sawa, haina shida. Ngoja nimpigie.
Au sio mwanangu?
Ni kweli
Ni kweli baba.
Eh.
Alafu baba usichokijua unaye pia Doto kama mimi.
Kwanza mnafanana hata rangi zenu. Na mashaka tu mtoto akizaliwa hapo. Kama sio blackboard.
Halo.
Itakuwa black current.
Halo.
Nani Kulwa?
Unaongea na kaka yako.
Au naye anapenda ukubwa huyu, yani muda wote ajifanye ndio mkubwa wakati tuko sawa. Sasa
Naam.
Kama nilivyokuambia niko na baba hapa pamoja na mchumba wangu.
We Kulwa.
Shikamoo babangu.
Marahaba, mimi hapa ni mkweo. Marahaba tena, acha kujichanganya. Uko wapi? Wewe unatakiwa uje bwana hapa, usinidanganye mimi. Uko wapi wewe?
Mimi naumwa.
Ehe.
Jana nilipata dharura kidogo, na sehemu nilienda kufanya kazi, kwa hiyo nilipata baridi sana. Kwa hiyo hapa naumwa tumbo, niko hospitali na nimewekewa drip ya maji.
Huko hiyo sehemu uliowekwa huko peke yako au na watu wengi? Pole sana, pole sana. Pole sana. Unajua corona. Wewe na shida, pata matibabu kwanza. Mimi najali sana utu. Pata matibabu kwanza mzee, sawa? Gudi gudi. Gudi gudi baba. Dole tupo lina ukucha. Safi, wewe endelea na matibabu. Safi safi. Au sio? Sema kweli. Haya haya, nani mwenzako?
Sasa nani mbona hujaniambia ndugu yangu kama unaumwa?
Sasa ghafla kwani kuma kuna taarifa ndugu yangu?
Ushanichanganya tayari yani.
Wewe baba, wewe sikia nikwambie kitu kimoja, usijali. Mimi nachokiomba hapa, nenda kamwangalie mwenzako. Sawa? Haya mambo mengine mimi nitazungumza na mwanangu hapa, tutarekebisha sawa, taarifa tutakupa. Nimekuamini 100%. Nimeongea na Kulwa na sauti ni ile ile. Nimependa hiyo.
Ushanichanganya jamani yani.
Mimi najua mapacha mmoja ya kiume mwingine anaanza kusikia mafua. Nenda. Nenda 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 mwanangu kamwangalie mwenzako.
Mimi mpaka najisikia vibaya. Nimefika sasa hivi alafu naondoka haraka haraka, yani inakuwa kama sio busara.
Msindikize kidogo alafu rudi tuelewane vizuri.
Nawe baba.
Sawa? Pole sana Doto.
Asante baba. Asante sana.
Furaha ya mwanangu.
Nimefurahi sana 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 sana.
Mimi kikweli nimefarijika pia.
Unishindi mimi maana sikutegemea kama utakuja nyumbani kwetu.
Kwa nini nisije? Kwa sababu nakupenda sana na lazima nijitahidi kutimiza ndoto zangu kwako na ahadi zangu sitaki kuzipoteza. Sitaki nikuone kwamba una kikwazo wakati wote.
Nimefurahi kwa hilo, japokuwa nasikitika tu pachako anaumwa. Yani nilitamani leo angekuwepo nyumbani na sisi, yani ingekuwa bonge la furaha.
Asante.
Lakini tu nikupe pole mpenzi wangu. Unajua Kulwa akiumwa lazima tu ataumwa vile vile.
Ni kweli, unajua mapacha mara nyingi watu wana tabia ya kuambukizana. Lakini mimi namuomba Mwenyezi Mungu nisiumwe, maana yake mimi nadeka sana. Kwa na wala sitaki upate tabu.
Sawa, lakini nilitamani kwenda kumuona, ila nadhani siku nyingine ndo nitaenda, maana tumeenda nyumbani yote afu tumeondoka afu mpaka muda huu sijarudi, baba atakuwa ananisubiri afu sio vizuri, si unajua tahisi vingine bure.
Yeah, ni kweli. Unajua hata kama tungesema twende leo isingewezekana kwa sababu hospitali amesharuhusiwa na yupo kwa mpenzi wake anauguzwa.
Kwa mpenzi wake tena?
Yes, unajua tena lazima ubembelezwe. Na mimi sitaki uje kunibembeleza si kwa sababu mimi nadeka. Alafu sitaki nikupe majukumu mazito. Nataka muda wote huo unafurahi na una enjoy mpenzi wangu.
Nitakudekeza sasa mpenzi wangu jamani, kwani sikudekeze? Sawa basi, ngoja mimi niende nyumbani.
Basi sawa, mimi nisikucheleweshe, sawa? Nadhani tutaonana next time.
Sawa, haina shida.
Okay, poa. Nenda.
Nakupenda pia.
Okay, bye.
Haya, bye.
Okay, poa.
Haya.
Haya.
Nyumbani.
Basi sawa, mimi nisikucheleweshe, sawa? Nadhani tutaonana next time.
Nakupenda Pia.
Okay, bye.
Bye bye.
Okay, poa.
Bye.
Nataka muda wote huo unafurahi na una enjoy mpenzi wangu.
Nitakudekeza sasa mpenzi wangu jamani, kwani sikudekeze?
Unajua Kilangaso, mimi nimekuita hapa ndugu yangu. Kuna jambo nataka tuzungumze. Ushanielewa? Wewe ni ndugu yangu. Sasa hivi mimi sikuoni kama, yani nakuona kama uko sawa. Sasa unabidi uniambie bana kuna tatizo gani? Unajua likiwepo tatizo unabidi unishirikishe bana, uniambie bana 1 2 3 4 5. Lakini ukiwa kimya hivi unakuta na wasiwasi. Niambie kama kuna tatizo, kama nimekukosea basi nijue kama nimekukosea niweze kuomba msamaha.
Mandondo.
Naam.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Hakuna tatizo lolote. Nikuondoe tu hofu kuhusiana na hilo. Na kama kungekuwa kuna utofauti ningekwambia, kwa sababu mara nyingi inapotokea utofauti lazima nikwambie bwana, ndugu yangu kuna tatizo 1 2 3. Kwa hiyo naomba uondoe shaka na hofu kuhusiana na hilo. Yeah.
Unajua Kilangaso, ukibadilika najua kwamba umebadilika. Usipobadilika najua kwamba hujabadilika. Kwa sababu wote tunaishi wote watu wawili humu ndani. Uniweke huru tu. Sisi ndugu. Ukiwa mimi nimekosea, niambie. Ukikosea wewe inabidi nikwambie. Lakini ukiendelea kuwa kimya hivyo, ukiendelea kuwa na kinyongo, ukiniwekea kinyongo mimi nakuta haipendezi. Nakuta na wasiwasi, ndugu yangu nimemkosea nini? Unaelewa bwana? Na sasa hivi umekuwa uko busy sana sana sana. Yaani sio kama zamani, sasa umekuwa busy sana. Yaani sielewi kwamba kuna tatizo gani au kuna nini huko mbele.
Unajua Mandondo, mimi na wewe lazima tuhangaike. Ubize ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo unapokuwa na wasiwasi inakuwa haileti maana wala haijengi. Unajua kitu kingine mara nyingi wanakuambia kwamba unapotaka kitu kizuri hakihitaji haraka. Na labda tu kwa kukudokeza kidogo, ili nikupe tension, kuna jambo gani ambalo linakuja kutokea baadaye. Kuna kitu ambacho mimi nimekiandaa. Na hicho kitu kitakuwa so surprised to you. Kuna kitu mimi tayari nimeshakitengeneza hapa katikati, na kuna sekta yako wewe muhimu ambayo nimeshakuandalia. Wewe utakuwa ni mtu kama wa kuchombeza chombeza. Unajua ni mtu ambaye unaongea ongea sana. Kwa hiyo ukitia ndimu, ukichanganya na nazi hapa na hapa na hapa, jambo linakuwa vizuri na hata umati wa watu pia watafurahi. Lile jambo litaenda vizuri na litamalizika kwa ufasaha zaidi, lakini wewe ukiwepo, wewe ni mtu muhimu. Kwa hiyo nikuondoe tu wasiwasi. Mimi kuna kazi maalum naenda kuiweka sawa muda sio mrefu. Utafurahi ndugu yangu.
Sasa hapo unabidi uniambie kwamba ni kitu gani ili niweze kujiandaa. Unajua unaponiwekea vitu tofauti tofauti unakuta sikuelewi. Wewe niambie bwana 1 2 3 4 5 niweze kuelewa. Unajua mimi natumia blanga, natumia akili. Kwa mtu mwingine unaweza nikaenda ndani huko nikaota kwamba hivi na hivi na hivi, kumbe nikaja kuhadisia, kumbe ndoto ile haiendani na jinsi unataka kuniambia. Niweke wazi. Niweke wazi, tuko watu wawili tu.
Kwa wewe ndo wasiwasi. Mimi naamini wewe utafurahi. Utasema kweli ndugu yangu wewe una akili kuliko watu wote. Na hili jambo umelifanya kwa uweredi na umaridadi mzuri. Kwa hiyo mimi hili litakuwa nini, ni jambo kubwa hapa mtaani. Usiwe na haraka kutaka kulijua. Lakini nataka nilifanye kama surprise kwako, naamini utafurahi.
Basi hamna shida, hamna shaka wala nini. Kwa hiyo nitaendelea kusubiri kwa sababu wewe tayari umeshaniahidi. Hamna shida, hamna tatizo.
Sawa.
Mimi nashukuru sana umenisamehe.
Okay. Sijakusamehe mimi. Kwani tumekoseana mimi na wewe?
Bwana Mbembe.
Naam mjomba.
Nimekuita hapa mjomba wangu na jambo zuri nataka tulizungumze.
Na najua wewe ukishakuwa na jambo limekushinda tu lazima uniite nije hapa.
Kwa sababu wewe ni genius. Lakini pia wewe upo karibu sana na dini.
Kweli.
Upo karibu sana na kanisa.
Ndio.
Wakati huu nakwenda kukwambia hili jambo, Mungu ametulia na tabasamu. Ndoto ya Olanda kubwa ilikuwa ni kuolewa na mtu ambaye yuko pacha. Na Mungu amefanya maajabu yake kweli. Olanda amepata pacha mwenzake.
Bwana.
Amepata mwanaume ambaye yuko pacha tena ni doto. Kwa hiyo pale ni doto kwa doto sasa.
Ndio maana Waswahili wanasema kizuri kinajitembeza ila kibaya kinajiuza.
Mazuri wakati mwingine pia hayataki haraka.
Ni kweli.
Amesubiri muda mrefu lakini mwisho wa siku yametimia.
Sawa.
Na lengo hasa la kukustua uje hapa ni kwamba katika masuala ya dini pale kanisani, unajua mimi babako mdogo sijaoa.
Najua.
Mimi niko hivi hivi benga benga mpaka leo.
Najua mjomba.
Yaani tena na ubachela wangu mpaka mwisho. Nataka unisaidie katika masuala mazima ya kanisa, nini na nini kitahitajika ili ndoa iweze kufanyika kwa haraka, kwa sababu yeye mwenyewe Olanda yuko na haraka zake kabla kazi hazijaanza, kwa sababu sasa yupo karibia kwenda kuanza kazi, shamaliza masomo yake ya chuo.
Ndio.
Sasa kabla kazi hazijaanza, hii ndoa tu tushaifunga.
Kwa hiyo Olanda kabla hajaingia kazini awe ameshaolewa.
Ndio.
Alafu hapo ndo aanze kazi, aanze kulipa mshahara, afanye maisha.
Ndio.
Sasa kwa nini asitafute pesa zake sasa hivi, awe na maisha yake kwanza ndio aolewe? Kwa sababu wakishaoana pale watu wanasema kwamba wametafuta pamoja. Kwa hiyo siku akija kuachana lazima wagawane na vitu vyote katafuta mjomba wetu.
Sasa huo unafiki, wewe mtu wa dini nimekuita hapa bwana eh? Hutaki kuleta unafiki, natakiwa bado tuzungumze swala la ndoa tu. Huwezi jua wenyewe na mipango yao.
Sawa.
Ehe. Kwa kitu gani na kitu gani naweza kukifanya ili mwanangu Olanda apate kufurahia ndoa yake?
Kwa upande wa Olanda sina wasiwasi, lakini kwa upande wa mwanaume sifahamu, lakini ni lazima aje na barua kutoka kwenye jumuiya anayosali, cheti cha ubatizo, komunio ya kwanza na kipaimara. Lazima viwepo, viambatane kwa pamoja, vije kanisani.
Kutoka kwenye kigango chake sasa.
Ndiyo jumuiya hiyo hiyo.
Sawa, hilo halina shida, tutalitimiza.
Kuhusu Olanda mimi nadhani hilo kwangu halina shida. Mimi nitalifuatilia mwenyewe na kitakuwa sawa.
Ndio maana nikakuita.
Najua.
Nikakushirikisha, sema dole tupo halina ukucha.
Dole?
Tupo halina ukucha.
Kweli. Hata langu halina ukucha sawa.
Sasa mimi nataka kufanya hii ndoa kwenye tarehe 22.
Tarehe 22? Ya mwezi huu? Hapana. Kwa sababu tarehe 22 kulingana na ratiba za pale kanisani kuna ndoa 24.
Anafungisha kuku au vitoto vya mbwa?
Binadamu.
Binadamu hawa. Binadamu wana haraka sana. Kwa hiyo hapo sasa unanisaidiaje?
Kwa hiyo cha msingi tufanye tarehe 2 ya mwezi ujao. Itakuwa ni Jumamosi pia.
Sasa kwa nini kila harusi lazima ifungwe Jumamosi? Hatuwezi kuongea na huyo padre tukafanya Jumatatu au Jumanne, Jumatano kwa ajili ya haraka haraka zetu.
Unajua wewe ufahamu kitu kimoja ni kwamba swala la ndoa ni swala la kiapo. Mwanaume anaapa nitakuwa na wewe mpaka kufa kwangu, na mwanamke hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatafuta siku ambazo zimetulia, siku ambazo Mungu hana mambo mengi. Mungu yuko likizo, yuko mapumziko, anasikiliza kitu kimoja tu, anasikiliza kanisa. Unahaidi pale moja kwa moja inafika mbinguni kwa Mungu, anaipokea, anaisikiliza. Kwa ndio maana tunatengeneza siku ambazo Mungu yuko makini kusikiliza kile kitu kimoja tu na sio vitu vingine.
Kwa Mungu anakuwa mapumziko all day.
Mungu si ndoa.
Mbona lakini vitabu vinaandikaga kwamba Mungu apumziki? Wewe ndugu yangu usije nikakunasa vibaya hapa tukahamisha mada. Mimi shughuli yangu nataka hiyo tarehe 2 basi tukiifanya ukumbi uwe hapa hapa katika hii nyumba. Unapaonaje hapa jinsi palivyo?
Mjomba, unajua Olanda ni mwanachuo. Amemaliza chuo na marafiki zake wengi wasomi wanatoka katika mazingira ambayo ni ya kishua. Sasa ukija kuwaleta marafiki zake hapa kwenye mazingira kama haya, wala na tabia ya kusonyana, wanasengenyana pembeni. Alikuwa anajiona sijui maarufu nini, angalia mazingira yao ya kiporipori. Kwa hiyo kwa nini tusitafute ukumbi tukafanya sherehe na marafiki zake wakaja, na hata Holanda mwenyewe naamini atafarijika.
Hakuna haja ya kutafuta ukumbi ndugu yangu, kwa sababu ule ukumbi utalipia shilingi milioni 3. Kuna viti pale, kuna mavinywaji, makorokoro yote. Mwisho wa siku wanaondoka watu wameshiba, wataongea nayo maneno yao, wale ile hela wameikosa. Sawa. Nia ya kufanya hapa hela ile angalau ni wagee wao wenyewe.
Sio na wasiwasi na viti. Kwa hiyo nafikiri watu wakija hapa hawatakaa kwenye viti, watasimama hapa.
Viti vya nini hapo? Watu wanafanya tu stand up party. Watu wanasimama wima hapa, wamekula suti zao, watu wanagonga chiazi juu juu, kuku wanakula juu juu. Na wewe vile vile kwa kukusaidia utakopa kule getini, kwa sababu unaona kama unaleta unafiki, utakaa kule getini kule.
Mimi mjomba?
Ndio wewe.
Mimi ndugu lazima nikae mbele.
Ndio, na ujomba wako utakaa getini kule, nitakuta kwa ajili ya sala tu kufungua shughuli basi. Na mwisho kufunga shughuli.
Yaani kwenye harusi inaonekana hata kula kwangu kutakuwa shida.
Wewe hebu nenda kanifuatilizia masuala ya kanisa vya fujo kunipa taarifa.
Sawa.
Sawa bwana.
Nishakuelewa.
Karibu.
Asante. Samani.
Bila samani.
Sijui wewe ndo Kulwa.
Yeah, mi ndo Kulwa.
Wow, okay. Sawa, mi naitwa Olanda, ni mpenzi wake na Doto.
Ah, okay, wewe ndo shemeji.
Eh.
Kikweli nafurahi sana kukuona maana hatujawahi kuonana. Alinitaarifu tu kuwa kuna shemeji yako anaitwa Doto, nadhani ndo wewe.
Eh.
Ah, okay. Karibu shemeji.
Asante. Ila shem, pole sana maana nilisikia unaumwa nikashindwa kuja kukuona.
Asante sana shemeji. Unajua nilikuwa nasumbuliwa na tumbo pamoja na kifua. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri maana baada ya kutundukia drip imenisaidia.
Nafurahi kusikia hivyo.
Okay, basi sawa shemeji. Karibu ndani basi.
Hapana, nasubiri tu hapa hapa, hamna shida.
Hapana, inakuwa ipendezi mgeni kufika alafu nafikia nje.
Hamna, usijali shemeji, mimi nasubiri tu hapa hapa.
Shemeji, kweli hayo? Ah, okay. Basi sawa, manake alikuwa bado amelala, ngoja nimwamshe.
Naye sawa.
Okay. Ah, okay. Nani shemeji?
Be.
Ah, nishamwamsha lakini anaomba kama dakika 2, anapiga mara moja mswaki anakuja.
Na sawa, hamna shida shemeji.
Okay, sawa. Lakini mimi furaha yangu ningeona umeingia ndani, ingekuwa ni vizuri unatia baraka ndani.
Hamna, usijali, siku nyingine nitaingia mpaka ndani. Leo ngoja niishie tu hapa.
Okay. Ah, amesema anakuja lakini mimi ngoja nitoke mara moja naenda dukani maana akaniagiza akasema sio vizuri mgeni amefika haraka haraka alafu pasipo kukuta kitu chochote ndani itakuwa haipendezi.
Shem bwana, wala usijali, sema tu unanikimbia.
Ah, hapana bwana. Kwa nini nikukimbie? Mimi sichelewi, narudi sasa hivi na nategemea nitakukuta.
Haya sawa.
Ah, okay, karibu sana.
Naye.
Ah, okay. Oh my love.
Mambo.
Ah, poa. Karibu.
Asante.
Mbona umefikia nje hutaki kuingia ndani?
Leo mimi nina haraka mpenzi wangu. Kwa hata ndani siingii.
Hapana bwana, unajua inakuwa sio vizuri. Hapa ni kwako, lazima uingie ndani mpenzi wangu. Kwa nini unaishia nje?
Ushasema hapa ni kwangu, muda wote na saa yote mimi nitakuja. Leo naishia hapa ndio nyumbani na haraka kidogo.
Ah, okay sawa. Lakini pia nafarijika kwa sababu nyumba yangu leo itakuwa ni yenye baraka sana baada ya wewe kufika. Unajua nyumba mwanamke. Kwa hiyo wewe baada ya kufika kikweli nafurahi. Unajua alivyokuja Kulwa kuniamsha nikajua labda Atakuwa ananidanganya, lakini jinsi anavyonielezea nikasema kweli huyu hajawahi kuonana na shemeji yake. Mbona anaongea vitu ni vile vile. Nikaona ngoja nijiandae nije kuonana na mpenzi wangu kiukweli na fly. Karibu.
Asante, mwenyewe nimefurahi kumuona Kulwa leo. Maana nilikuwa na hamu kweli ya kumuona.
Maana ni muda mjaonana na ulikuwa una hamu kubwa sana ya kumuona. Nadhani umefurahi sasa, nafsi yako imeridhia. Alafu mbona umevaa kawaida kawaida? Ulikuwa unaelekea wapi mpenzi wangu?
Nimekuja kwa mume wangu, sasa nivaaje jamani?
Okay. Kwa nishasahau. Unajua mara nyingi nikionana na wewe na kuona ni mwanamke ambaye unakuwa umependeza, umejistiri. Kwa hiyo ni umenisurprise kikweli, huko tofauti, yani ni kinyumbani nyumbani. Na nafurahi maana hata kule alivyoniambia ikabidi mimi nivunje kabati langu la nguo nije tofauti nipendeze.
Hadi kwa mke wako unajiandaa kiasi hicho jamani.
Lazima uonekane smart.
Sasa hizi dada.
Salama, mambo?
Asafi, kwema?
Kwema.
Doto, mchumba wangu. Huyu anaitwa Mandondo. Mandondo ni rafiki yangu, huwa mara nyingi huwa anakuja kunitembelea hapa kwangu. Lakini vile vile Mandondo, huyu ni shemeji yako anaitwa Doto. Kwa hiyo ni muda kidogo sijakutambulisha, lakini kwa siku ya leo itakuwa ni vizuri wewe kufika hapa.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa Kilangaso?
Mandondo. Nadhani nishakutambulisha vya kutosha. Wewe nenda ndani alafu baadaye nitakuita. Ngoja niongee na mchumba wangu kwanza.
Basi hamna shaka, hamna shida. Sawa sawa.
Mchumba wangu huyu Mandondo anaongea sana. Kwa hiyo mara nyingi wanamhofia anaweza akachanganya ndimu na tui la nazi.
Namfahamu.
Ya, kwa hiyo huwa mara nyingi naepukana naye sana kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye ni mstaarabu sana. Kweli tena sio kama najisifia, lakini wewe mwenyewe utaona uko mbele. Mimi huwa ni mtu ambaye naahidi vitu ambavyo vinakuwa vina ukweli ndani yake.
Sasa ndugu yangu, hizi nguo ulikuwa umezivaa asubuhi. Na nimekuacha umezivaa kabisa. Sasa nashangaa hizi nguo umezivua umeenda kuweka kwenye ndani ya friji, kwenye jiko la gesi. Sasa kwa mfano gesi ikilipuka utafanyaje sasa?
Sasa Mandondo unaita vitu vipi hivyo vitu wewe hapo unaona kuna mgeni unatokaje na
Hebu nyamaza kwanza. Hizo nguo ni za nani?
Hizi nguo za huyu hapa. Simenye kijicho.
Doto, hizi nguo ni za nani? Jamani, simepita Kulwa ameondoka hapa kavaa hizi nguo.
Kulwa, alivaa Kulwa. Sasa unaongea nini Mandondo bana?
Sema ukweli, sema ukweli, wewe ukweli utakuweka huru.
Mandondo bana.
Hebu nyamaza bwana.
Mimi si Doto mimi.
Shem samani. Kwani hao si wako mapacha?
Mapacha? Dada yangu mimi nakwambia kabisa ukweli wa Mwenyezi Mungu. Humu ndani hakuna mtu mapacha. Hakuna watu waliozaliwa mapacha. Humu ndani mimi naishi na huyu hapa. Hamna mbuzi waliozaliwa mapacha, wala mang'ombe, wala mambuzi. Hakuna. Hayupo. Sasa sikiliza, tuliza akili yako, the blanket, the black furu, angalia kwa makini kama tunafanana. Tuangalie.
Kuna Doto nakula ndani humu, mbona
Hebu nani niambie ukweli?
Umeona eh? Umeona tunafanana?
Hebu niambie ukweli, hizi nguo ni za nani?
Za nani bana, nani bana, nikachote maji pale ndani. Mandondo, mbona hivyo lakini Mandondo?
Umeona eh? Umeona eh? Sasa ndio maana mara kwanza nilikwambia kuwa makini sana na wavulana wa hapa. Kuna wengine wadanganyifu, wengine ni waongo. Umeona sasa?
Shemeji, hebu nyamaza. Kwani jina lake nani?
Anaitwa Kilangaso cha Bweda.
Huyu tu basi shobo zake.
Kilangaso.
Mimi tuko mapacha kabisa.
Unadanganya mimi?
Doto hapa eh.
Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Unadanganya mimi mpaka familia yangu? Kwani usiwe mkweli? Naomba uniambie moja, mko mapacha mko mapacha?
Sina nini.
Hebu ongea ukweli. Kuanzia leo usije nyumbani kwangu wala kwa mzazi wangu. Na ukikanyaga takuitia mwizi. Shenzi mkubwa wewe.
Yuko wapi nani mchumba wangu?
Jambo ulilolifanya katika karne hii hapakuwahi kutokea mtu wa design yako, labda karne za nyuma huko. Wewe wakutusumbua sisi, eh? Wakujifanya uko pacha, kumbe uko single. Wewe unazunguka zunguka, unajisapia disapia kama pia, ili mradi tu katika hali ya kutuchanganya sisi, unasema uko mapacha, kumbe hauko mapacha, you are alone. Umenifezesha kiasi gani mimi? Nimeita wachungaji, wazee wa kanisa, nimekaa nao hapa, nimetoa hela yangu, wamekunywa vinywaji, tunapanga shughuli, nimewaambia ndugu zangu wengine watanionaje, kumbe wewe sio pacha. Nimejaribu kuonyesha hata na hizo picha zako, nimewaonyesha kwamba nyinyi mko mapacha, kumbe nothing saying, yani hamko mapacha, you are not twins. Wewe umenivuruga sana kichwa changu. Umeshindwa basi hata kwenda katika photocopy ukajitoa photocopy mkaja hapa wawili. Eh? Tena unajizungusha zungusha huko, unabadilisha nguo, unafanya nini? Nguo zimekutwa sebleni. Are you mad? Are you mad na kuuliza? Una akili timamu?
Mimi naomba tu nisamehe mzee wangu, nimefanya makosa. Samahani mzee wangu.
Samahani unaniomba mimi mpumbavu nini?
Ni kweli, ndio maana nimetanguza samahani kwako kwa sababu nimejitahidi kukaa na mpenzi wangu kuzungumza naye lakini hajataka kunipa huo muda.
Sio mpenzi wako huyo. Huyu ilitakiwa kuwa, lakini huyu sio mpenzi wako. Futa.
Nani? Nisamehe Doto wangu, bado nakuhitaji, mimi bado nakupenda wewe.
Hebu acha ujinga wako, kumsamaha kitu gani? Yaani umenidanganya mimi mpaka babangu mdogo sasa hivi naomba samahani. Baba sitaki kumwona, naomba ondoke huyu. Mimi sikutaki, naomba uondoke.
Usifanye hivyo.
Uondoke, unasubiri nini hapa?
Mzee wangu, naomba samahani, na bado
Ka ki ki ku ku ka kika toka. Sepe bwana.
Uondoke, unasubiri nini hapa?
Kulwa.
Kumbe kweli. Chineke me.